Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Ikumbuke tu kwamba moja ya skendo kubwa ambayo ilimchafua Martha Mwaipaja ni ile skendo ambayo alizungumza mchungaji kutoka pale nchini Kongo kwamba aliweza kufumwa kwa namna moja ama nyingine akiwa na binti yake wakishiriki mapenzi ya jinsia moja. Ni miongoni mwa skendo ambayo ilimchafua kweli kweli na kwamba alifumwa nchini Kongo. Lakini hii leo ripoti zinaeleza kwamba Martha Mwaipaja amekwenda nchini Kongo. Mtazamaji Bongo Super Media, nini kimejili? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Martha Mwaipaja tayari ameshawasili nchini Kongo akiwa na binti yake aitwaye Joan Mwaipaja ama Sister Joan kwa ajili ya kueneza Injili. Hivyo kuna tamasha la Injili huko nchini Kongo. Martha amefika kwa ajili ya kusababisha mambo yakae vizuri. Sasa basi, picha kama ambavyo nitazama hapo, huyo katikati aliyevaa nguo nyeusi ni Martha Mwaipaja, nyuma kuna walinzi ambao wanamwekea ulinzi, na pembeni kabisa binti ambaye amevaa t-shirt nyekundu, huyo ni Joan Mwaipaja ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja. Hivyo kwa mara nyingine tena Martha Mwaipaja amerejea nchini Kongo licha kwamba alikuwa na skendo kubwa, skendo ambayo ilimchafua dhidi ya yule pasta ama mchungaji yule ambaye aliweza kuzungumza maneno mazito dhidi ya Martha Mwaipaja. Lakini Martha hajajali yote hayo, ameelekea nchini Kongo kwa ajili ya kuendelea na mambo yake ya kiinjili na ameshawasili nchini Kongo na taratibu zote zinaendelea. Hivyo kama hukumpenda Martha Mwaipaja nchini Kongo, usiyempenda kafika kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na skendo ambayo imemkuta Martha huko nchini Kongo na kwenda nchini Kongo vile vile akiwa pamoja na binti yake? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.